Sometimes hauwezi ukagrow au ukakua kila siku kwa kutumia tu positivity. Sometimes negativity zinahitajika. Kwa zile negativity ambazo nadhani hata Yanga ukiangalia sasa hivi wanafanya vizuri ni kutokana na negativity ambazo walikutana nazo huko nyuma.
Scouting.
Scouting, lakini pia tulikuwa tunawazodoa sana kwa miaka kadhaa ambapo Yanga wamekosa ubingwa, wanafanya vibaya kimataifa. Mnaita wachezaji gani? Wachezaji wa bei ndogo kina Ikpe kina nani? Kwa hiyo ikawauma, wakaenda kufanya maboresho. Yaani hakuna kitu ambacho nasema eti labda unachukulia serious personal. Unashindwa kama ukichukulia kitu personal, nenda kifanyie kazi. Ukirudi hakuna anaweza kusema vibaya. Leo hii hakuna mtu anaweza kuisema Yanga vibaya kwa sababu gani? Inafanya vizuri. Simba alikuwa tunaisifia kwa sababu gani? Inafanya vizuri. Simba akifanya vibaya, wameleta wachezaji kina ambao wengine wana quality ndogo, wanasemwa. Kwa hiyo nadhani kwa msimu unaokuja hawatakuwa na wachezaji wa namna ile. Ndio maana nasema huwezi ukagrow kutumia tu positivity. Sometimes negativity ni muhimu sana. Yeah.
Okay, sawa. Tumalizie na hili la mwisho. Ukiangalia katika michezo hii miwili, wachezaji ambao wameonekana kuamua sana matokeo. Tunafahamu mchezo unapochezwa, tukio la kuweka mpira katika nyavu ndo au katika wavu ni kitu ambacho waga wengi sana, tukio ambalo waga tunakuwa tunalisubiri na linaamua. Tunazungumza hivi, tunasifia ni kwa sababu kuna mipira ambayo iliingia kwenye wavu, kwa maana Mayele alizama mara mbili pamoja na BALEKE huku Tanzania pia naye kaingia mara mbili, mara moja. Kuna ushindani ambao unaendelea hapa katikati kati ya Mayele na BALEKE kwamba huyu ni bora sana, amekuja kumzidi mwenzake, lakini Mayele naye wakati mwingine anakuja vizuri, wanasema kwamba Mayele amefanya bora kwa wakati mrefu. Tuje kwa upande wako wewe kwanza, ni mastrika wa aina gani hawa wawili kati ya BALEKE na Mayele kwa wakati huu hapa Tanzania?
Mimi nadhani ukitaja top strikers kwa sasa Tanzania, Fiston Kalala Mayele pamoja na Jean BALEKE ni mastriker ambao ni bora zaidi, na kama kuna watu ambao ni wazawa wanatakiwa pia kujifunza kutoka kwao. Baada ya kusoma kitabu cha John Raphael Bocco ambaye ni striker ambaye tunasema nadhani kwa mastriker ambao ni wazawa wamefanya vizuri sana, basi kwa sasa unaweza kufungua pia kitabu cha Fiston Mayele pamoja na Jean BALEKE ambayo hajaandika kurasa nyingi sana, lakini kwa kurasa ambazo ameshaziandika, ameshazionyesha, tunaweza tukajifunza kitu kwa wachezaji wetu wazawa. Lakini kwa Mayele hizo kurasa ambazo ameshazionyesha, magoli 50 tangia ametua Tanzania, ni kurasa nyingi sana kwa mtu kujifunza na kuelewa. Na ndio maana kuna siku nimepita kwenye ukurasa wa Insta story wa Yusuf Asmani, mchezaji wa Yanga ambaye kwa sasa kwa mkopo Coastal Union, alisema anajifunza sana kwa Fiston Mayele. Yes, yuko sahihi. Mayele ni moja ya mastriker ambao ni bora. Kufikisha magoli 50 kwa misimu miwili si kitu rahisi, lakini pia amefunga karibia kila mashindano ambayo ameshiriki akiwa na Yanga. Kwa hiyo inakuonyesha ni mchezaji wa namna gani. Lakini pia kwa Jean BALEKE, muda mfupi ambao amekuja Simba, amemaliza zile tatizo ambalo lilikuwepo pale, au ile tatizo ambalo kwa Simba tunamhitaji Manzoki, tunamhitaji Manzoki. Mimi sidhani kwa sasa kama mwana Simba utamwambia vipi Manzoki aje akwambia yes. Nadhani BALEKE anatosha sana kuliko hata Manzoki. Umri wa BALEKE ni mdogo. Najua anaweza kukupa misimu mitano sita mbele. Lakini leo ukija Manzoki atakupa misimu miwili mitatu, baadaye unaanza kufikiria narudije sokoni. Lakini ukimchukua BALEKE yule pale, ukatia fedha zako, ukasema miaka mitano, unakuwa hauna tena pressure ya kutafuta mchezaji wa namna ile. Kwa hiyo Jean BALEKE mchezaji mzuri, lakini Fiston mchezaji mzuri. Kuwashindanisha nani ni bora kuliko mwenzake, mimi nadhani kila mmoja ni bora kwa wakati wake na kwa namna ambavyo anakuwa kwenye timu yake. Na nadhani sisi kama huu ni wakati sahihi wa kuwalinganisha kusema huyu nani ni bora kuliko mwenzake, kwa sababu huu ni msimu wa pili wa Fiston Mayele kwenye ligi kuu, si ndio?
Naam.
Jean BALEKE ni mechi kadhaa tu amekuja. Kwa hiyo tusubiri walau hata msimu unaokuja wakianza kwa pamoja, tunaweza tukajua nani ni bora kwenye sehemu gani na nani ni bora kwenye sehemu gani. Hivyo
Kuna wale ambao wanasema kwamba huyu anacheza ligi ya mabingwa, huyu anacheza shirikisho. Kuna wale wanasema kwamba Mayele ameprove kwa muda mrefu na BALEKE amecheza kwa muda mfupi. Kwa upande wako wewe, ina faida kwao kuanza kuwakompea sasa hivi, kwa maana kuwashindanisha, ama inaweza ikawaharibia viwango vyao? Turudi kwa upande wao sasa, huu ushindani wao unavyosema huu ni faida kwao, ama unaweza kusababisha labda wakatoka katika viwango vyao na wakaweza kupanic sasa kutokana ni wa prove wrong wanaosema vile. Kwa upande wako kama mchambuzi, unaliona wapi hili?
mimi nadhani kila kitu ambacho nashindanishwa, ukichukulia positive unafanikiwa, ukichukulia negative utafeli. Ina faida kwao pia, kwa sababu Messi na Ronaldo walikuwa wanashindanishwa na ndio maana tunawazungumzia mpaka leo hii, si ndio? Kwenye karne ya 21 ukitaja wachezaji bora kwa sababu Messi na Ronaldo, yani kwanza unaanza na majina yao. Kwa hiyo BALEKE na Mayele, huu ushindano uchukulie positive ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo inawajenga kwa namna moja ama nyingine, wanaweza kufika mbali kama watautumia ushindani positive way, wanaweza wakafika mbali zaidi. Na sidhani kama wao hata wenyewe wanachukiana, kwa sababu unajua Wakongo ni wachezaji ambao wanapendana sana. Tunaona Inonga na Mayele, lakini pia hata kwenye mchezo wa dabi unaona Mayele aliumia, BALEKE akawa anamsaidia kutoka. Kwa hiyo wao wanautumia ushindani positive. By the way, wamekuja Tanzania kutafuta hela. Kwa hiyo wanatafuta hela kwa namna gani? Hata ushindani ambao mnawawekea mnazidi kuongezea hela kwao.
Yes.
Kwa upande wako wewe ukiamua select mchezaji mmoja, umepewa kikosi, umepewa mastrika wawili, kuna BALEKE huku afu kuna MAYELE, utatoka na nani?
Bila ubaya kwa misimu ambayo nimemuona BALEKE, mimi BALEKE nisiwe mwongo, nimemuona msimu huu na niliwahi kuona pia akiwa na Kongo kidogo mechi kadhaa, lakini Fiston nimemuona misimu miwili kwenye ligi kuu, si ndio? Binafsi yangu mimi naweza nikamchukua Fiston kwa sababu, kwa kigezo cha nini, cha kwamba amecheza muda mrefu, lakini na huyo vigumu kumwacha BALEKE kwa sababu kwa muda mfupi pia ambao amekuja ameshanionyesha kitu. Kwa hiyo nitakuwa niko njia panda sana. Nadhani yani nitakuwa niko rude sana kwa sababu kusema nikimchukua MAYELE kwa sababu amecheza muda mrefu kanaonyesha kafunga magoli mengi, lakini BALEKE kaja mfupi kanaonyesha muda mfupi kanaonyesha kitu, nitakuwa sijamtendea haki nikimwacha. Kwa hiyo nadhani naweza nikawachukua wote.
Aliyowaleta BALEKE na MAYELE ape Paula.
Sasa hilo itakuwa jambo jingine sana.
Hivi unaposifia bwana, kuna vitu ambavyo wakati mwingine lazima tuvizungumze pia. Simba kwa Sawadogo amepigwa pale, ama bado tunaye tumpe muda kama unavyo tulivyo hapa hao wengine?
Kwa Ismail Sawadogo nadhani tumpe muda kwa sababu unajua Sawadogo ni mchezaji ambaye ametoka kwenye majeruhi, na kwa majeruhi kwa mchezaji siku zote huwa yana athari kubwa sana. Ukizingatia unaweza kuta umekaa msimu mzima, ukirudi hauwezi kuwa fit. Na ndio maana unaona sasa hivi pia Moses Phiri kuingia kwenye kikosi cha Simba imekuwa kidogo taabu, si ndio? Kwa sababu gani? Majeruhi. Kwa hiyo kwa Ismail Sawadogo sidhani kama ni muda sahihi wa kusema kwamba amepigwa. Unakumbuka Lomalisa kipindi anakuja Tanzania, sisi wachambuzi na wengine wengine walikuwa wakisema kwamba Yanga wamepigwa kwa Lomalisa, lakini Lomalisa baadaye amekuja kuprove what wrong. Kwa hiyo kwa Sawadogo tumpe muda, atarecover, atafanya pre-season na team, anaweza akaja kuprove what wrong, akawa ni mchezaji ambaye ni tegemezi kwenye kikosi cha Simba na kila mtu asiamini. Kinachomtafuna Sawadogo kwa sasa anatafuta fitness, anatafuta kuwa vizuri zaidi kwa sababu amekaa muda mrefu akiwa majeruhi. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni muda sahihi wa kumdharau Ismail Sawadogo. Ni mmoja wa wachezaji ambao wako vizuri, atarejea kwenye kiwango chake inshallah.
Doumbia unamwona wapi?
Mamadou kwa Yanga asingeweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu unajua eneo ambalo unaweza ukatake risk kwenye maeneo mengine yote, mido wapi wapi, unaona muda asili amekuja kaingia Yanga, sijui Mzize anaanza kuanza mbele, lakini eneo la defensive ambalo liko vizuri kwa Yanga huwezi ukatake risk yetu, tunamtoa mmoja ambao tayari wana combination, unamuingiza Mamadou. Ndugu yangu ukifungwa asubuhi Nabi ataiona Tanzania chungu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Nabi kutake risk hasa kwenye nyakati hizi ambazo Yanga sasa hivi ajaribu wachezaji tena au atake risk, ana kikosi chake tayari cha kwanza au ana ile back four ya nyuma, wala mabeki wanne tayari anao tayari ambao kwamba anaanza nao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kufanya mabadiliko ya hapo na hapo. Kwa hiyo Doumbia msimu unaokuja huenda akaingia kwenye kikosi cha kupiga namba. Na ni beki mzuri by the way.
Lakini hapo tumalizie na hili. Kuna huyu beki Mzanzibari huyu Baka kwa nini amepewa nafasi hayo, lakini huyu kanunua mapesa mengi, lakini hata nafasi ameshindwa sasa kuonesha.
Baka unajua si kwamba akaja Yanga juzi, na msimu ule alikuwepo.
Wow.
Kwa hiyo anajua falsafa ya kikosi na Nabi alimsajili alikuwa anamjua kwamba ni beki wa namna gani. Ni mzawa, anajua ligi yetu, ni mchezaji bora, si ndio? Kashaiona. Lakini Doumbia akaja mwezi wa kwanza. Leo hii Yanga wanaenda nusu finali au robo finali, ukamjaribu Doumbia, ukifungwa vipi? Lawama itakuwa ni kwa kocha mwenyewe. Kwa hiyo nadhani mimi msimu unaokuja au mechi kadhaa za ligi ambazo zimebakia, akipewa nafasi ataonyesha kile ambacho anacho.
Ni story ambayo inafanana na Sawadogo.
Yeah, kabisa.
Tumezungumza mambo mengi sana. Lolote ile ambalo natamani uambie Watanzania watu wanaokufuatilia kwenye mitandao yako, unapatikana vipi? Lolote ile katika kuelekea katika michezo miwili ya Simba na Yanga, zungumza nao.
Bana, mimi cha kwanza kuzungumza na mashabiki wa timu zote za Tanzania, Simba na Yanga. Cha kwanza mimi nawashauri, nimeona kitu ambacho kina trend sasa hivi duniani. Nimeangalia mashabiki wa Wydad, nimeangalia mashabiki wa El Ahly na Raja na timu zingine kubwa barani Afrika. Nimeona wanapokwenda kwenye mechi zao wanakuwa wamevaa jezi za timu zao husika, si ndio? Inapendeza, inavutia kweli. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wa Tanzania wajitahidi kununua jezi za timu zao kwenye maduka ya ambazo watatangaziwa na vilabu vyao, jezi original. Usinunue jezi ambayo fake fake. Sometimes inatia aibu sana, unaingia uwanjani bwana, jezi yako imepauka, yani haieleweki. Unasikia jezi zinauzwa 35 unanunua 2000. Eti unakwepa cost. Uichangie klabu yako ila unainyong'onyesha, afu mwisho wa siku unataka usajili ufanyike mzuri. Kwa hiyo wanunue jezi kwenye maduka ambayo wametangaziwa, wajitahidi kupenda timu zao kwenye extent ambayo ukisikia jezi milioni unakwenda kununua, kama walivyo mashabiki wa Raja, walivyo mashabiki wa Wydad na timu zingine kubwa na kama El Ahly, wa support timu zao, lakini pia wawe mashabiki wa mpira, sio mashabiki maandazi au mashabiki wa matokeo, wawe mashabiki wa mpira. Yes, by the kingine pia waziombee timu zao. Michezo inayokuja ni migumu sana.
Aziombee timu zao.
Yes, mimi Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia Scope Boy.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pale tuna connect, tunazungumza sports.
Tunashukuru sana wakati wako.
Big time.
Bwana, nikopo na Scope Boy, tumezungumza mambo mengi. Unaweza ukaingia pia kwenye YouTube channel yetu tumia kama Choice Sport, ukaingia unaweza ukatazama mambo yetu ambayo tumezungumza. Jina langu naitwa Victor Madaha, Vigalaxy 96. I'm out.